Nauza roho yangu, iwe kwa cash au kwa mkopo. Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya maisha ambayo imeandikwa na mtunzi mahiri anaitwa Hussein Molito, anayepatikana kwa nambari za simu 0718 9756 59. Wasiliana pia na watu wa Simulizi Club ambao ndio wasambazaji wakuu wa simulizi hizi wanaopatikana kwa nambari za simu 0743 2175 23. Katika mitandao ya kijamii pia wanapatikana kwa jina hilo la Simulizi Club. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Mitandao ya kijamii pia natumia jina hilo la Pasco Tuliano. Moja kwa moja tuingie katika sehemu ya pili ya simulizi hii inayoitwa Nauza Roho Yangu, iwe kwa cash au kwa mkopo. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo kijana Aloisi na binti Salsha wameanza kutengeneza urafiki wakikutana kwa mara ya pili pale Mlimani City katika ukumbi wa sinema, na sasa wameagana, huku Aloisi akiwa amempatia binti Sasha namba za simu ili Sasha akifika nyumbani amtafute na waanze kuwasiliana. Sasa tusonge mbele. Aloisi alitoka na kuungana na rafiki zake waliokuwa wakimsubiri kwenye gari. Aliingia kwenye gari hiyo na kuanza kutafuta mlango wa kutokea hapo Mlimani City. Ndipo ghafla alimuona Salsha akiingia kwenye gari ndogo ambayo ndani yake kulikuwa na wasichana wanne. Oya washikaje, yule demu niliyekuwa naongea naye ndio yule yule niliyekutana naye bichi hapo jana, sijui kama mnakumbuka. Aliongea Aloisi baada ya kuona kumepoa kwenye gari huku muziki ukitawala kwa sauti ya chini. Rafiki zake wote ambao muda huo walikuwa bize kuchati na kutuma picha za tukio la usiku huo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wakamgeukia kuashiria kuwa walikuwa tayari sasa kusikiliza habari yake aliyokuwa anaitoa kwa wakati huo. Ah, unazali kinoma mwanangu. Ehe, hem tusanue kwanza. Kwanza sasa hivi nadhani umefikia hatua nzuri. Lazima tutatuambia vitu kama hivyo. Aliongea rafiki yake mmoja aliyekuwa amekaa karibu yake. Unajua yule ni mtoto mkali sana, halafu ametupia kisasa. Yaani hata niliposhika mkono wake nilihisi huenda nikadhalilishwa kwa kupigwa kibao, lakini alipogeuka na kunikuta mimi mwenyewe ndo na muonekano wangu kama huu unavyoona nini, akatulia na kaona tukaanza kunikazia macho kidogo na nini, na nilipomkazia macho ikabidi apotezee, yani kuashiria kwamba ameshindwa ligi yani. Nikamsalimia pale kisha nikamtajia jina langu, ndipo na yeye akanitajia jina lake. Mtoto anaitwa Sasha wanangu. Nilipogundua kuwa ana haraka ndipo nilipomuomba namba ya simu. Akaniambia namba yake haifahamu, lakini akaniomba ya kwangu. Kwa hiyo amechukua na ameshaisave mbele yangu kabisa, nimeshuhudia pale. Kwa hiyo ameniambia kwamba atanitumia SMS akiweka mavocha nini hapo baadaye baadaye. Kwa hiyo nadhani mdogo mdogo tu nitamweka tu kwenye 18 zangu, msiwaze wanangu. Aliongea kijana Aloisi na rafiki zake wakaangua kicheko. Oya mwanangu, umefeli kinyama yani, kumwacha abaki na namba yako. Ah, umepotea mwanangu. Yaani kote umeenda freshi, lakini kufeli kuchukua namba yake tu ndo umefeli kinoma mwanangu. Kila kitu hapo umeharibu. Mimi madem sampuli kama hizo nawajua na nishachapa sana ujue. Ukiona demu anakuambia habari za namba yangu mpya sijui haina pesa, we jikaze yani, ingia hata Tigo Pesa fasta nini, weka salio la 2000 kisha mwambie aweke namba zake umtumie salio. Hapo usiombe tena namba, kisha mwambie tu hata asipotuma namba yake inakuwa tayari imebaki kwenye simu yako, na kwa kuwa unakuwa wewe ndio umenunua salio, hata kutumia SMS tu, hata ya asante tu, yani lazima tu. Tena hiyo ni kabla hata hajafika nyumbani kwao. Do, oya mwanangu Aloye, unakuwa kama sio mamba mwanangu, wakati unatembea na mamamba tupo hapa ni kwenye gari. Da, umezingua mwanangu. Unamwona Mohamed Mchina hapo? Mwamba ametulia kwenye gari ya demu wake yani, ambaye alimpata juzi juzi tu hapa, majuzi juzi hapa. Halafu mwanangu, Ukiona demu wa viwango na mkali, basi ujue kuwa 200 300 zipo. Tumia pesa upate wakali wewe. Aliongea mvulana huyo na kuwafanya wote waanze kumcheka Aloisi. Mimi nimemwamini na nilijua kuwa hawezi kunidanganya. Sasa hizo habari za kuwa ndio mbinu zao, mimi ndo kwanza nazisikia kwenu wanangu, mjue. Si unajua Grace nimekaa naye muda mrefu mpaka nimesahau hata kutongoza wanangu. Nao nahangaika tu kutafuta mademu wa kumzidi yeye uzuri yani, ili nipate tu heshima. Sasha nimemuelewa sana washikaji. Aliongea kijana Aloisi akiwaeleza rafiki zake. Oya sikia, sisi hatujakataa. Hata mimi mwenyewe nilivyokupita pale ndio maana ukaona nimekugusa. Ile nilikuwa namaanisha kwamba pale mwanangu umepata pointi ndugu yangu. Mtoto amekamilika, ana kila kitu ambacho mtu unahitaji kama Google yani. Sema wewe umefeli kutochukua namba yake. Yaani kuchukua namba yako ni sawasawa na bure kabisa mwanangu. Yaani hivi sasa tunavyoongea anakuponda mbele ya mademu wenzake na ameshashauriwa afute namba yako kabisa. Na hayo makofi aliyokukosa kosa utakuja kuyapata pindi utakapomsogelea kwa mara nyingine. Utakapokutana naye mahali popote mzee baba utapigwa vibaya. Aliongea Mohamed Mchina ambaye ndiye alikuwa dereva wa gari hilo. Nimewaelewa washikaji zangu. Next time sitofanya makosa kama nilivyofanya leo. Aloisi aliongea kwa kinyonge na wenzake wote wakabaki kucheka. Wakiwa wanakaribia kufika mtani kwao, simu ya Aloisi ikaingia SMS. Ujumbe katika simu hiyo ulisomeka kama ifuatavyo: Hello, ni mimi Sasha, namba yangu ndio hiyo. Aloisi aliusoma ujumbe huo kwa sauti kubwa na kuwafanya wenzake wote washituke. Ah, oya mwanangu, oya unazali ujue. Ah, oya unajua siamini mwanangu. Aliongea Mohamed Mchina. Oya mwanangu we, huyu demu hata kesho ukitaka tu anakuja geto ujue. Hili sio zali, bali demu mwenyewe kazimika yani na hiki kiduku chako unachonyoa mwanangu. Mimi nahisi demu atakuwa amefikiri wewe ni Mpakistani yani kwa namna ambavyo unaonekana, ni jeli inavyokubali kichwani kwenye nywele nini. Aliongea Kasim wa leo na kuwafanya wenzake wote wamsapoti. Sasa hapo ifanye hivi, wewe mjibu tu kwamba asante, kisha ikifika usiku mtekenye WhatsApp. Ukiongea naye maneno mawili matatu, tuma picha kama 5 za adabu, kisha mtakie usiku mwema. Ukiona amezifurahia au amekusifia, muulize kama unaweza kumpigia simu muda huo. Akikubali tu, hapo kazi kwako mzee wangu. Najua unajua, ila ukishindwa nipe pande mimi nikuonyeshe kazi mzee wangu. Aliongea Mohamed Mchina au Mudi kama walivyozoea kumwita wenzake na kuwafanya wenzake wote wacheke. Aloisi alijibu SMS na kumshukuru kwa kumtumia namba yake. Alifika nyumbani kwao na kusalimia, kisha akaenda kula mapema na kwenda chumbani kwake. Haikuwa utaratibu wake kula mapema kiasi kile. Mara nyingi alikuwa anapenda kula pamoja na familia yake, lakini siku hiyo aliwahi sana kula tena peke yake bila kuwauliza kama na wao watakuwa tayari kula muda huo. Hata alivyokuwa anakula alikuwa ni kama anakimbizwa mpaka wazazi wake wakamshangaa. Alichukua chaja yake ya simu ambayo ilikuwa ndefu karibu mita 4 hivi na kisha akaiweka kwenye soketi karibu kabisa na kitanda chake. Alijilaza kitandani na kuwasha data. Alimtafuta Sasha na kumkuta yupo online kwa upande wa WhatsApp. Alianza kwa kumtumia emoji yenye ishara ya kubusu na kumfanya Sasha ajibu kwa kumtumia emoji ya kushangaa. Kisha Aloisi akaandika, "Mambo mrembo." "Safi, sijui wewe," alijibu Sasha. Aloisi akaandika, "Niko poa sana. Vipi, umeshafika home?" "Kitambo sana, toka muda ule nilipokutumia SMS. Ndio nilikuwa nimemaliza kuweka vocha kwenye simu, nilipojiunga tu nikakutumia SMS." Aliandika hivyo binti Sasha. Muda huo huo, picha 5 ambazo Aloisi alikuwa ametokea vizuri sana zilimhusu Sasha, na picha ya mwisho aliandika maneno mazuri akimtakia usiku mwema mrembo huyo. "Oh, Nawe pia asante kwa picha nzuri, alijibu msichana huyo Sasha, ambaye kwenye DP ya WhatsApp yake alikuwa ameuweka mdoli tu. Kisha Aloisi alituma ujumbe akiuliza, naweza kukupigia simu hivi sasa? Ujumbe uliojibiwa ulisomeka be free, yani jisikie huru. Alijibu msichana huyo na kumfanya Aloisi asichelewe. Alienda hewani mara moja na simu yake iliita mara mbili kisha ikapokelewa. Hello, alisikia sauti nyembamba iliyopenya kwenye masikio yake na kumsisimua mwili wake. Aloisi alitengeneza tabasamu ili kusindikiza sauti yake hiyo na kujibu kwa kulegeza sauti yake kwa kile ambacho alitamani kukizungumza. Oh, hello, niambie mtoto mzuri, aliongea Alois. Mzuri nitakuwa mimi bwana, acha hizo Aloi, aliongea msichana huyo na kumuita kifupi kama aitwavyo na rafiki zake. Oh, nimependa jinsi ulivyoliita jina langu mpaka natamani urudie tena, aliongea Aloisi na kumfanya msichana huyo acheke. Acha kuzingua, niambie, aliongea Sasha kisha akitulia. Unaishi wapi Sasha? Aliuliza Aloisi baada ya kuona muda wa masihara ulikuwa umeshapita. Naishi Kinondoni B, alijibu Sasha. Oh, mimi naishi huku Mbezi Beach. Kituo kinaitwa Makonde, kama vile unataka kuelekea Tegeta, aliongea Aloisi baada ya kutaja kituo ambacho mara zote huwa anashuka, japokuwa alikuwa akitumia usafiri wa jumuiya. Hongereni mnaokaa Mbezi panapovuma upepo wa bahari, aliongea Sasha kwa kutania. Ah, kawaida tu. Hata mimi natamani kukaa sehemu iliyochangamka kama hiyo ya Kinondoni. Sema ndo nafasi tu sijapata, aliongea kijana Aloisi na wote wakabaki wanacheka. Walijikuta wameitumia takribani nusu saa kuongea maneno ya kawaida na kufanya kila mmoja akiridhika kwa siku hiyo kuongea na mwenzake, kisha wakalala. Asubuhi ya siku ya pili alikuta SMS kwenye simu yake akimtakia asubuhi njema. Aloisi alifurahi sana kuanza kusalimiwa na msichana huyo. Akajua huenda rafiki zake walikuwa sahihi baada ya kumwambia ya kuwa huenda msichana huyo alikuwa ameshamkubali hata yeye. Alitulia na kuijibu SMS hiyo kwa utulivu. Wakajikuta wameingia kwenye chatting ya SMS za kawaida na kuingia WhatsApp. Aloisi aliomba picha na kisha alitumiwa picha kadhaa za msichana huyo ambazo alimtumia akiwa amepiga kwa nguo tofauti. Zilimpendeza sana na kumfanya Aloisi afananishe uzuri wa msichana huyo kuwa ni mmoja wa wasichana ambao wanaumiza vichwa vya wanaume wenye hela hapa Bongo. Naam, msikilizaji, ni sehemu ya pili hiyo ya simulizi hii inayoitwa Nauza Roho Yangu, iwe kwa cash au kwa mkopo. Tukutane katika sehemu ya tatu tufahamu nini kiliendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.